Zalia Mbeo, natokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza ya kikazi. Kwa kweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mtanzania mojawapo wa Watanzania wa kwanza kabisa kuipanda ndege hii ya Dreamliner ambayo inamilikiwa na serikali ya Tanzania kupitia shirika la ndege letu. Lakini si hilo tu, inarushwa na marubani wetu wa Tanzania na wafanyakazi walio humu ndani ni wa Tanzania. Kwa kweli hilo ni jambo la kujivunia, lakini si hilo tu, tunajivunia pia kuona kwamba haya ni matunda ya kodi yetu ambayo tunalipa. Ndege hii kwa kweli inaonekana kabisa kwamba ni ya kisasa. Toka tunaruka Dar es Salaam tumeona jinsi ambavyo tumeruka vizuri, hata sikutambua kwamba sasa tumesharuka. Lakini na humu ndani tunaona kwamba kuna vifaa ambavyo vinatupa taarifa ya safari nzima. Kwa mfano tunaweza kujua speed gani tunayotumia, tunajua
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, kutoka chumba cha marubani. Rubani wenu anaendesha asubuhi ya leo anaitwa Captain Richard Saini.
urefu tulioko kutoka usawa wa bahari.
Hivi sasa tumeanza kushuka kutoka futi 28,000, tunashuka chini mpaka futi 21,000 na tunaendelea kushuka kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro.
Lakini sio hilo tu, tunajua tuko umbali kiasi gani toka tulikotoka na tumebakisha umbali kiasi gani huko tunakoenda.
Tunategemea kufika Kilimanjaro uwanjani saa
Kwa kweli ni kitu kizuri, nimefurahi sana kuwa kati ya wasafiri wa kwanza wa hii ndege ya Dreamliner, na ninampongeza sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya kitu kama hiki, kitu ambacho pengine Watanzania wengine hawajawahi kukionja. Sisi tumekuwa tukipanda ndege kama hizi lakini za wenzetu kwa nchi nyingine. Kwa hiyo kupata ndege yetu ambayo pengine imechangiwa na kodi zetu ni kitu kizuri na tunafurahi. Tunaona matumizi ya pesa yetu.
Kwa jina naitwa Arif Yusuf Abdurrahman, mwenyekiti wa taasisi ya Darul Irshadi ambayo maarufu kama Markaz Tabligh Tanzania. Naelekea kwenda Mwanza sasa hivi katika ndege hii yetu ya Dreamliner. Nimependa kupanda ndege hii kwa sababu hii ndege yetu, unasikia raha kupanda kitu chako.